Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ally Shabani Kamwe, baada ya kusikia kwamba mashabiki wa Simba wanalalamika na kusema kwamba serikali imependelea Yanga kusafirisha mashabiki 48 kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuisupport timu hiyo siku ya Ijumaa katika mchezo wa marudiano wa robo finali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, na mashabiki wa Simba kusema wametelekezwa wenyewe kuto kusapotiwa kwenda Cairo, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwakosoa na kuandika hivi: eti tunapendelewa. Nafikiri tukio la leo linapaswa kuwaamsha na kuwaonyesha mashabiki wa Makolo kuwa wana viongozi wa namna gani. Sisi tulishaanza mchakato wetu wa safari mapema, zaidi ya mashabiki 30 walishalipia 600,000 zao za safari. Uongozi ukaona kuna fursa ya kushirikisha serikali kusaidia kidogo mashabiki wetu kwenye accommodation. Bahati nzuri, Mungu ametujalia serikali yenye viongozi wenye upendo. Wakapokea ombi letu, wakapitia bajeti yetu, na kwa maslahi mapana ya nchi wakaibeba safari ya mashabiki wetu. Ajabu, Makolo kwa mkurupuko mkubwa, kwa hoja za kitoto kabisa, wameibuka na kudai eti na wao wasafirishiwe na serikali kama Yanga. Hii inatafsiri katika mipango yao, hawakuwaza mashabiki wao kwa lolote kwenye hii safari. Walishatelekeza. Hakukuwa na plani yoyote kuhusu wao. Ila kwa sababu Yanga wameanza na jambo limefanyika, basi na wao kipele kikawawasha. Na hii sio mara ya kwanza Makolo wamekuwa wakitembelea njia ya viongozi wa wananchi, hata kwenye ishu ya mikataba kutoka taasisi mbalimbali, kwa gezo sisi ni kama wao. Mkome, hamko levo zetu na hamtafika. Uzembe wenu msitake kuwabebesha lawama viongozi wetu na serikali ambao kwa kipindi cha miaka miwili wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha wanasaidia maendeleo ya sekta ya michezo nchini. Mwisho ni washauri mashabiki wa Makolo, rudini kwenye mkutano mkuu muulize viongozi wenu mliochagua wakopi kwa Yanga jinsi ya kuengage fans au wako na plani yoyote tofauti kwenye vichwa vyao. Mwenyekiti wa wasemaji akaweka ubongo pale, akimaanisha akili kubwa. Hayo ndio maneno au mawazo ya Ally Shabani Kamwe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii.